Wanapeleka president kwenda kufungua tapu ya maji. Ati Konangola Kiptoko to water supply, ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha. Maana nikatangi kamewekwa kule nyuma, rais anakuja kufanya nini? Kulaunch. Wanakudanganya, rais, hao watu wanakudanganya. Sikiza watu ambao wanakuambia ukweli. Hii upande wa magharibi hakuna maendeleo. Na kuna watu wawili wamekaa na wewe huko, ukiona wanashiba wananona, unafikiri watu wa Western pia wananona namna hiyo. Hao wananona peke yao, sisi tuko kwa matatizo. Hata nyinyi watu wa Mount Elgon, hii mlima hii, hii mlima yenu hii, mshakuwa na waziri tangu tupate uhuru? Mshakuwa na waziri? Wakati hakuna barabara hapa, ni hii Wakikuyu na Wabukusu ndio wanapata tabu. Wewe ukipata bodaboda inaenda ni kama iko kwa lami, ama pia unaruka tu kama sisi. Sisi watu wetu, wacha niwaambie, tunaumia wote. Hakuna kabila kwa matatizo. Hakuna, usifurahi ati wewe sijui uko wapi, hakuna hiyo. Sisi sasa tunataka wakati president wetu anakuja Western, aenda afungue mradi kubwa ya mabilioni ya pesa vile wanafanya kule Nyanza, ama namna gani? Ama kule Coast, na pia ni ya bilioni 10, hii ni ya bilioni 5, hii Mount Elgon kitu yake ni ya bilioni 2 kwa hapa. Hakuna hata moja. Sasa sisi tunaomba haki yetu. Tukiomba haki yetu sio ukabila. Ama ni ukabila watu wetu? Sio ukabila, haki yetu ni haki yetu, tunaomba haki yetu na lazima tupate nini? Haki yetu. Sisi tumesema kwamba kufikia 2027 wale waungwana ambao kule mbele wamekuwa wanakula kwa niaba yetu, tumesema tawe. Tumesema nini?